Mtazamaji wa Global TV, kama ulivyozoea kuona mji wa Tunduma ni mji wenye msongamano wa magari, hasa malori yanayosafirisha mizigo kutoka bandari ya Dar es Salaam kwenda nje ya nchi, ambapo ni kusini mwa nchi za Afrika. Leo hii tunaona mji huu hakuna msongamano wa magari wala hakuna magari yanayovuka, ikiwa ni madai ya madereva kwamba wameweka mgomo huu rasmi kuishinikiza serikali kufuatilia madai yao mbalimbali ambayo wanayo. Tunawatafuta madereva ili tuweze kujua ni nini kinachoendelea kuanzia muda huu.
Mimi majina naitwa Godlove John Materu, ni dereva wa kampuni ya Mount Meru Petroleum Tanzania. Ni kwa nini tumesitisha huduma? Tumesitisha huduma kwa sababu kuna mambo kadha wa kadha ambayo ni mambo matano ambayo yamesababisha tusitishe huduma nchini Zambia. La kwanza kabisa ni kuhusu kuvuka masaa 24. Tunahitaji magari yote yanayotoka huku na yanayoingia yavuke muda wote ambao umewekwa ili kuepusha malalamiko ya madereva wengi. La mwisho ni kwamba madereva wa Tanzania nchini Zambia wanaibiwa kopa, wananyanyaswa, wanapigwa kwa ajili ya mambo madogo madogo tu ambayo yanahitaji kuongelewa. Kwa hiyo ile kadhia ambayo tunaipata kutoka nchi hizi mbili, tunahitaji nchi zote mbili zikae kuzungumza kuhusu kadhia tunayoipata nchini Zambia, kwa sababu sio nzuri sana. Madereva wamefikia hatua ya kusitisha huduma. Inamaanisha ni mambo mengi ambayo si mazuri tunayofanyia nchini Zambia.
Changamoto ni nyingi ndugu zetu madereva. Kosa kidogo huko unawekwa ndani, tunapuliziwa dawa za mbu. Changamoto yenyewe ya barabara ni changamoto. Kwa hiyo kama ni balbu imeungua, ukimwambia bana sina faini ama sina hela au andika faini, anakuambia mimi faini siandiki, nataka mchele. Bwana mimi mchele sina.
Majina naitwa Shubeti Mbakizao, ni kiongozi wa madereva wote Tanzania. Tulichotaka ni kupata uhakika kutoka kwa viongozi wa serikali ya Zambia, sio Tanzania. Nasikitika kwamba Tanzania viongozi ndio wameshupaa zaidi kuliko Zambia. Si tulitaka Zambia ndio wahangaike kusikiliza madereva, kwa sababu ukisikia mtu anagoma, anaandamana, anafanya nini, kuna ujumbe anataka kumpelekea mkubwa. Kwa hiyo ilikuwa haina sababu ya viongozi wa Tanzania kuwakamata madereva, kuwaweka ndani na kuwatisha. Ilikuwa ni kutoa nafasi kwa hawa madereva wa Tanzania kuwasikiliza viongozi, kupeleka kilio chao kwa viongozi wa Zambia, kwa sababu serikali ya Tanzania ni kama baba. Huwezi ukawa baba alafu ukapenda mtoto wako anaonewa tu kila anapokwenda. Tulitegemea sisi serikali yetu iwe ya kwanza kuwasikiliza madereva, kuwapeleka kilio chao kwa hiyo serikali ya Zambia. Matatizo ni mengi sana, nafikiri waliotangulia wamezungumza.
Na kwa sababu hiyo sisi kama serikali ya wilaya tukalazimika kwa dharura kukutana na serikali ya Nakonde. Mimi mkuu wa wilaya ya Momba na mkuu wa wilaya ya Nakonde. Nirudie tena kutoa wito kwamba madereva wanapaswa kutupa nafasi serikali ya kufanya mazungumzo juu ya madai yao, na wakumbuke madai yote hayapo upande wetu Tanzania, ni madai dhidi ya serikali ya Zambia, kwamba serikali ya Zambia ndio itekeleze. Kwenye mahusiano ya kidiplomasia sisi hatupaswi kulazimisha serikali nyingine, ila kuzungumza na kuishawishi. Na madereva wetu wafahamu kwamba serikali inayotakiwa kutekeleza hayo ndio kwanza imeingia madarakani. Ndio maana sisi kama serikali tulitaka watupe muda tuendeshe hayo mazungumzo.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi Ajiriwa ama kujiajiri. Na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree, wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.